Alright, bila shaka msikilizaji, ni papa hapa ndani ya Nibs FM, Sato Vibes Edition maziki endelea kufyeka hanga nayo. Tarehe hapa nikiangalia ni ngapi? Ni 12 mwezi wa 7 2025. Tunasemanga God give us power to see the end of the year 2025. Bila shaka msikilizaji, it's a Sato Vibe Edition manze. Leo tunasemanga ni let's talk more music, burudani kwa wingi manze. Anawadunga dos masaa manne ya kunyonya burudani manze, papa hapa ndani ya mitambo leo. Of course, ni ile siku ya kuimba Looking at My Baby at the Treetop. Na leo ndani ya studio nimejaajaa, siko peke yangu jamani. Tunaona pale hivyo kando yangu kuna msupa, tumetulia tu, hatuona mambo mingi, tunadunga vibe. Vipi mambo? Karibu sana eh?
Asanti.
Karibu sana kwenye studio zetu.
Asanti sana.
Tunasukuma gurudumu la maisha, Sato Vibes Edition to the world. Uko fiti lakini?
Niko poa kabisa.
Uko fiti?
Kabisa.
Unajua hapa tunasemanga tuko fiti, Mungu Baba anasaidia siku zote.
Inshallah.
Hapa wanakuita nani?
Joy Kimani.
Joy Kimani, wiki yako imekuwaje?
Imekuwa ya kufana sana. Ingawa kumekuwa na mambo mengi ya kusitikisha moyo.
Sana.
Kama wakati wa mazishi ya Boniface Kariuki. Though, wiki yangu imekuwa ya kufana zaidi.
Umekuwa na wiki ya kufana zaidi.
Ndio.
Maybe pale vo baridi baridi, kibaridi kibaridi cha asubuhi ama hakija kupata pale Nairobi, eh?
Ukivaa sweta na kunywa kahawa, sidhani baridi utapatana nayo.
Unajua nilikuwa napiga story ya jamaa wangu fulani, alikuwa ananiambia, "Vinny, baridi yenye iko Kiambu sasa nataka mtu akuwe na CD mbili, moja ya mugithi na ingine ya reggae. Manake ile baridi, manake tumetingika hapa tunarinyuka, lakini nasema Mungu Baba anasaidia."
Kabisa.
But the meantime, by the way, Joy, leo inakuanga ni siku ya ambayo inakuanga na ma events hapa kule, unapata pale hivyo kuna malavidavi. Hata ukiangalia pale kwenye Biblia unapata pale love is the greatest gift, eh. Sijui kama wewe ushiko na ile plan yao unatakanga like siku moja na pia uko na unafanya harusi, unajua leo kuna na ma event, mapenzi penzi hapa kule. Eh?
Harusi? Maybe in future.
Maybe in future.
Yeah.
Na maybe ukasherehe sherehe hivi.
Sherehe sherehe labda, pengine.
Lakini unapenda sherehe, si ndio? Ama sherehe. Si unajua leo ni weekend, it's all about good vibes, eh?
Si sana, si sana. Sherehe si sana.
Si sana.
Lakini kidogo tu.
Lakini kidogo tu.
Ndio.
Sasa tukiangalia hiyo story ya mapenzi pale hivyo, wedding. By the way, do you think it is very important like mtu kufanya harusi ama kufanya harusi ni show off, eh? Unajua siku hizi hata ukiangalia pale sana pale unapata pale hivyo, unapata watu wengine wenye wanafanya harusi na baadaye wanakuwa na matatizo. Sijui what's your take on that, wewe unaweza sema nini kuhusu hiyo?
Mi sioni harusi ikiwa ya maana.
Hauoni harusi? Ai, jamani. Hiyo ni maoni ya Joy, msikilizaji. Anasema harusi si ya maana vile, manake ukiangalia inafanya mabudget ikuwe kubwa kubwa, ama vipi?
Ndio, kufurahisha tu watu.
Na wengine kama
Alafu mwisho mwisho nyinyi mkienda kwa nyumba, wewe na bwanako, matatizo ni yenu peke yenu. Ila watu walijibamba ile siku ya harusi.
Bana. Kwanza mimi naweza fika yako mapema sana, nikuje na vijiko, na kuja na washikaji wangu tulipue mchele pale.
Ndio.
Lakini tunasema Mungu Baba anasaidia siku zote manze. Karibu sana tuweze kuwadunga dosa ndani ya Sato Vibes Edition manze. Ngoma ni kali kabisa, anaitwa Harmonize, ngoma ni kali kabisa, mtaje ikiendelea kufyeka hanga. And by the way, Joy manze, it's a pure vibe, pure niceness, pure entertainment.
Yeah.
Welcoming weekend in a style. By the way, do you wangu na believe kitu ya weekend ikianza Friday, tunatoka pale hivyo na charge ujanja, tunaingia Monday asubuhi kazi direct?
Wanaume, kwa wanaume ni kawaida.
Ni kawaida kutoka asubuhi, kutoka kejani Friday.
Ndio.
Anaingia Sunday ama Monday morning.
Kwa wanaume ni kawaida.
Ni kawaida aje sasa? Ni kama uko na experience ya vitu mingi na hutaki kufunga jamani.
Hapana, sio hivyo. Lakini sasa si experience. Lakini si hata wewe ni witness.
Ehe, witness. Alafu upate kuna mechi ya football match, eh?
Lakini saa hii hakuna, hakuna.
Hakuna nini?
Saa hii hakuna, hakuna nini football.
Lakini kuna nini? Lakini si lazima tukuwe na strategy za kufukuza baridi. Unajua mimi si wajanja saa hiyo, saa hii tuko mwezi wa 7, si ndio? Plus 7 months plus zingine 9. Result tunazipata. Msikilizaji manze, ni wewe Sato Vibes Edition, pure niceness, nikiwa ndani ya nyumba, ndani ya bomba, they call me Presenter Vinny, the best and baddest manze. Na leo tuko na Joy manze, it's all about pure niceness, pure vibe. Welcoming weekend in a style, msikilizaji. Joy.
Yes.
It's all about good vibes manze.
Yeah.
Sijui kama ushaambia leo, unajua leo ni malavidavi hapa kule weekend vibe. Sijui kama ushaambia mpenzi wako ama your boyfriend, "Looking at my baby at the treetop."
Ama tu uko soko ama unaendelea kuangalia venye mambo inakaa?
Naendelea tu kuangalia angalia.
Ah, hatuwezi kupea peer pressure.
Hakuna pia, astaki hata pia pressure. Mambo iende tu pole pole.
Ehe. Ehe. Unasema good things takes time, eh?
Yeah, they take time.
Ehe.
Hizi za haraka haraka kuja na zinaisha.
Ehe.
Ah, they are useless.
By the way, Joy, nikuulize, it's all about pure niceness and pure vibe, eh? Do you think that love ya campus huwanga ina exist ama ile mahusiano ya pale hivyo campus, mapenzi mapenzi pale hivyo, do you think it really exists, eh?
Yeah, it really exists.
Mhm.
If those people ama if those two people are willing na yani si watu wanapotezeana wakati, isikuwe ni ya kupotezeana wakati.
Mhm. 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 Aha. Lakini oh, but the first thing, do you believe in love at the first sight ama ni ile tu, eh?
Ina exist. At the first sight, no, I can't.
Mhm. Mhm.
Z.
Mhm.
Hiyo inakwanga tu uongo.
Ah, si uongo na wewe.
Inakwanga uongo.
Nani, sasa umesema campus ya mapenzi huwanga ina exist, eh?
Ina exist ikiwa ule mtu mwenye una date ama that person you're willing to date ako willing kukuwa na wewe.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Yani he has made a decision to stay with you, only you, afocus na wewe na maisha yake, afocus na wewe na future yake.
Mhm. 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 Lakini unajua unakuanga na shida moja pale hivyo ukiingia pale campus, ukisema ni utuseme umetoka tu pale hivyo high school uko fresh kwa mind, eh, alafu unafika pale kwanza unapigwa na ile pia pressure pale kwa kuna washikaji wengi na mademu wengi wengi, unajua kuna mtu peng pale hivyo, alafu unajua pale high school kuna peer pressure, ulikuwa unasema siku moja itakuwa campus itakuwa na wapenzi wawili watatu, alafu sasa hapa wewe unaniambia uanga ina exist aje sasa? Maybe you just convinced me, lakini maybe inaweza kuwa fiti tuseme kama wako serious, na by the way I think ita depend na venye mtu anakaa, si ndio?
Si ndio?
Lakini ukiangalia sana unapata pale hivyo watu wengi ni pale campus ni tusherehe sherehe tu, peer pressure. Ni kama uko na experience. By the way, acha tu nikuulize, maybe wewe venye uliingianga pale campus, maybe how was the experience pale, mambo ilikuwaje?
Mambo according to love life.
Mhm, to love life, unajua it's all about good vibes, eh?
Sasa unajua the first time ukiingia tu campus hivi, yani kuna wale watu wengi wanakuchokoza chokoza hapa na pale.
Mhm. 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 Eh, wanasema fresher wameingia, tulikuwa tunaongojea.
Eh. Sasa unachokozwa na watu wengi sana, lakini sasa you are the one to make decision who is who.
Mhm. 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 Mhm.
Unaona, ukimake wrong decision it's your own problem, suffering ni wewe peke yako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona?
Ehe.
Mm.
Na sasa nikuulize, unaona hiyo story ya hiyo kufall in love tumekuja tuseme pale hivyo umepata na your type. So of course unasemanga tall, black and handsome, lakini hapo kwa handsome mimi si yuko.
Kila mtu ni handsome.
Eh, lakini shida ni concentration pale hivyo. Ukiangalia tu mtu mara moja ameweza, lakini ukianza kuconcentrate.
Yani ana change to something else.
Ehe.
Unaona, ah, sikuanga nataka kama huyu.
Eh, jamani, nani nikuulize, unasema au unataka mtu kama yule.
Imagine sikuanga nimetamani mtu kama huyu.
Kwani what's your type, eh? Manake utasikia pale hivyo wengine wakisema anataka tu miela miela pale hivyo. Sasa ukisikiza sana kila mtu campus anataka pesa, mtu mwenye anamspoiler. But does it really exist? Manake mimi sioni kama inaweza exist juu pale hivyo unapata tu ni peer pressure, wengi unapata wanataka kupiga tu sherehe, mambo sherehe pale hivyo kuspoil na ile kukuwa na ile famous ya mimi nakuanga mnoma upande wa kuwateka, unaona?
Vincent, the large number ya watu wenye wana date campus ni hiyo ya sherehe sherehe na yani it end up heartbreaking, yani ni huyu after huyu, unaona.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini kuna wale watu wenye wameamua kukaa pamoja, kufocus na mambo zao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unataka kuniconvince hakuna watu hutoa love campus na wanaoana?
Wanaweza toa juu hapo ndo nilikuwa nakuja, maanake unaweza pata mtu fulani alikuwa campus, of course tunawajua pale hivyo ma public figure kidogo pale hivyo tunawajua, ambao mapenzi yao ilianza campus na of course ikaenda up kwa mzuri, lakini kwangu mimi yangu ni kama new discovery juu mimi sasa unaona mambo yangu ni mingi sana.
Mm. Mm. Ukiwa mtu wa sherehe, ukienda sherehe unafurahishwa na huyu, huyu akivaa hivi anakupendeza.
Alafu
Haiwezi.
hapo sana sana unajua ukiwa campus especially za town unapata pale hivyo town una explore vitu mingi mingi, dressing code ni different, alafu tuseme tu bahati kuna sherehe ama pale hivyo freshers night, of course inakuanga pale campus unapata kuna wale wana dance kama wameshikilia stage, unaelewa hizi mambo. Manake watu wa campus watupe story, maybe does it really exist? Manake unapata pale hivyo watu wengine pia pressure, kuna wale bestie bestie.
By the way, wewe unaweza amini hiyo kitu ya bestie bestie ama mambo vipi?
Hapana.
Eh?
Hapana, hao kwanza hao watu wenye hujifanya bestie bestie, best friends. Hao ndo watu wenye wanangojeanga tu kuharibike kidogo wapate option.
Tugeuze serikali.
Mgeuze serikali.
Unajua siku hizi hata mkiachana na mtu hata hakuna kuambiwa mambo mingi. Mimi unatulia pale hivyo status alafu unaona tu boom, serikali mpya imetangaza. Yaani ni kama tu venye unaonanga tu pale hivyo mtu ako campus lakini anasema ako na mpoa wake ama ako na mpenzi wake, na pale hivyo akianza kumpost anatuaida anapata tu yeye ndo anajiview akiwa peke yake.
Peke yake. Haina haja.
Imagine haina haja.
Haina haja. Mimi hata nikikudate usinipost hata siku moja. Usinipost. Not unless unipost na nione hakuna mtu mwenye umeficha.
Maybe mko hapo na yeye akiupload status
Eh, akiupload status niko hapo.
na asidelete.
Na asidelete. Hizi zingine usinipost. Naweza kuwa najiview, najifurahia, yani I feel myself very special and I'm feeling myself very special for my own self.
Na by the way, on that note, maybe kuna kitu kimoja ushiambiwa na mtu ama ukiwa pale hivyo kwenye maisha yako ya campus, ukasikia kweli huyu ameniumiza roho ama kitu mbaya yenye ushiambiwa na mtu ukasikia ai jamani. Unajua mimi kuna mtu baba aliniambia Vinny si ati unakuanga mhandsome vile ni ati unakuanga na lip pinks, lakini hata sijawahi, lakini sijui kama ni ukweli. Maybe kwako kuna mtu ashie kuambia hivyo ama ashie kuambia kitu mbaya sana hadi pia ukasikia ai kweli huyu ameniumiza roho.
Mm? Yeah, nishaiambiwa.
Alikwambia nini? Hadi unasikia hata tone ina change, kwani ilikuwa mbaya aje?
Nishaiambiwa, lakini sasa yangu ilikuja ni vile unaweza kijana anaweza kuwa anakutaka umkatae. Alafu akaniambia ati, "Joe, hata uringe, we ni mrembo hatukatai na we ni mtamu sana lakini lazima utakufa."
Ati alikwambiaje kwa faida ya msikilizaji? Alikwambiaje?
Ati Joe, we ni mrembo sana na we ni mtamu sana lakini hata ukitunyima bado utapeana na bado utakufa.
I cannot imagine that scenario. Kwanza unaona hapa ni campus, anakuanzia na kizungu, Joy, you are so beautiful.
Imagine. Imagine.
Lakini hata ukikosa kufanya nini?
Hawezi. Hawezi.
Hauwezi fanya nini?
Lazima utakufa.
Unajua siku hizi wanasemanga mtu ni wako mkiwa naye pale kejani, lakini akitoka tu nje ni wetu. Sisi waja ni wetu.
Ni wenu.
Unajua wanasemanga hivyo, ni ile caption wameweka pale hivyo. Unajua hata pia Urezo alisema mwenye atakuwa anaonekana afanya mambo mbaya pale hivyo streets, afyatuliwe risasi ya mguu.
Mm.
Unaweza wapea onyo wenye wanacheza na wapo wako pale.
Siwezi. Aendelee tu kucheza naye. Unajua mimi kuna kitu sasa mimi siwezi nikakupata tuseme mimi nakudate Vincent. Alafu nikupate eti sijui na wasichana, sijui unafanya nini. Mimi siwezi nikakukanya. I can't.
Manake we are grown, we are
We are grown ups, you know what you are supposed to do.
alafu we are big enough to understand these things.
Yes. So mimi kitu yenye nafanyanga
Unasikia msikilizaji, yeye anasema anataka baby girl treatment. Ati unasema nini Joy?
mimi nataka baby girl treatment.
Baby girl treatment.
Kama ni mimi uniheshimu, ikuwe ni mimi, attention yako, priority yako ikuwe ni mimi. La sivyo.
By the way, on that point umezungumzia point muhimu sana hiyo attention. Kwani wasichana wanatakanga aje? Kila mtu analia tu attention attention.
Attention, yani tunaweza kuwa tunakaa na wewe, for example, it is an example. Nikakuja kukutembelea. Lakini sasa the fact that una wifi, sasa wewe utashinda kwa simu na nimekuja kukutembelea. Ati sasa dakika za mwisho ninasema mi nataka kwenda home. Hapo ndo unatafuta attention. Eti kwani unaenda home saa hii na hata hakuna kitu tumeongea. Yani sasa ile time yote yenye nimekuja, that's the attention we want. Sasa ungetaka kama ningekuja kwako, unaweka mambo zako zote kando. It's now my time.
It's now your time. Unasema nyinyi ni love birds mkwe, yani hamko pale kama brothers ama sisters.
Yes, of course.
You are in a dating relationship. Oh? Baby girl apewe attention na nini ingine?
Mm.
Maana unapata kila mtu ako na priorities different. Kuna mtu huyu anapenda hivi, mimi napenda attention. Maybe kuna mtu ushiambia your love language ama
Labda my love language labda ni time, attention na kupendwa vizuri.
Physical touch.
Hapana, sio hivyo.
Ai, ai jamani. Ni aje sasa?
Sio hivyo. Umeenda mbali sana. Iko time, attention na love. Unaona? Sasa hizo zingine zitajileta.
Zitakuja baadaye baadaye.
Hizo zitakuja baadaye baadaye.
Anasema tupewe attention kidogo, baby girl akikuja pale kejani, Make sure tumemfanya akuwe happy, at least a smile. Unajua kuna mbinu mpya nilikuwa ama kuna research nilikuwa nafanya ambayo ilikuwa inafanywa kule Oxford University, ni kule majuu. Ni research ambayo ilikuwa inasema the girls with big butt ama wenye wasichana ni wakubwa kubwa kidogo wanakuanga na high spirit ama wanakuanga na ile level of high intelligence ama kufikiria kwao inakuanga fiti sana. Sijui what's your take on that? Maybe unaweza kubalia ama unaweza unapinga tu pinga pinga.
No, they think very well. Actually, hao ni watu ni hawakwangi after pesa. They are like mimi actually hata sikwangi after dough.
So you are not after dough, msikilizaji.
Me, I'm not after dough.
Msikilizaji, ingia pale fanya quest big Facebook mazetu tumeachilia posta maridadi hapo. Je, amesema hataki pesa na kulingana na hiyo research amesema they are not after money ama they are not gold diggers, msikilizaji.
Yes, of course.
Na by the way, ukiangalia hata story mingi hapa hivi tao, kila mtu sahii anaendelea kufanya, wanaendelea kuchukua kutumia zile mafuta wakuwa wakubwa ama wakuwa wanene. Maybe hiyo juu ni artificial, haiwezi increase brain ya mtu kufikiria ama ule uwezo wa kufikiria, unaona? Sasa unawaambia aje wale tukaa tukiwa 1 GB ama tufike 64 GB?
Unajua sasa kunalingana ni wanaume huku nje mnafurahishwa na 64 GB, 1 GB haiwafurahishi.
1 GB na ndio iko available.
Mnataka sisters zangu wakufe single jamani.
Petite.
Wacha waendelee. Aya, una support Petite?
Mimi nimefanya tu kusoma comment fulani hapa. Inasema Joy pale Facebook, anasema sauti sawa na pia mic imekubali. Na pia ukiangalia pale hivyo wanaendelea kusema Joy DM DM. We, unasikia wanakuhitaji sana, ni kama mambo inaendelea kuingiana. But in the meantime, msikilizaji, ni papa hapa ndani ya Sato Vibes Edition. They call me Presenter Vinny, the best and baddest in and outside. Alikuwa na Joy, bado tunaendelea kusukuma da gurudumu la maisha. We'll be coming back in a few, msikilizaji, stay tuned for more good vibes and inshallah. We,